Mungu amekupa kipato chako, ukakitia katika mfuko wako, ukaiweka sehemu ya mali zako, ukaiweka sehemu sahihi. Sasa unapokuwa unataka uende kutoa, lazima ufikirie ni nani kwanza ambaye inatakiwa nitoe kwake ili niendelee na shughuli nyingine. Mungu wetu anatukumbusha kwamba lazima tumkumbuke yeye wa kwanza. Na ni kwa nini? Unajua njia ambayo umepatia hilo, si ndio? Unajua namna ambavyo Mungu amekubarikia, si ndio? Unajua namna ambavyo hicho kipato kimeingia kwako. Sasa ambapo unataka kwenda kutoa, unatoa sehemu nyingi, si ndio? Tena unaweza ukatoa katika matumizi yako, vitu vingine ambavyo umepanga, kwa sababu tumeambiwa kwamba tunakuwa na maono, tunakuwa na malengo, tumepanga vitu vingi. Sasa baraka Mungu ameshakupa, jambo ni hili hapa, fedha zako nimelizi hapa, basi utakachotakiwa kufanya cha kwanza, uanze kumfikiria huyu Mungu wako aliyekuwezesha kuzipata.